Na kuleta pressure, kuweka msukumo. Lakini kumtoa rais kidogo kuna changamoto hapo, labda aweze kaka Habila aweze kutufafanulia kidogo upande huo. Alafu pia kulingana na juzi tulijadiliana, kaka Habila hakuwepo.
Noela, I see you.
Ningependa kumkumbusha upande wa yale tuliyozungumzia juzi ya kuandika barua kwa mashirika ya kimataifa ya haki za watoto kama UNICEF, Save the Children International, Human Rights Watch, Children's Rights Division, Plan International, Amnesty International, Child Protection Desk na World Vision Child Advocacy Unit. Tunakumbuka kuwa sehemu kubwa ya vijana waliouawa na waliopotezwa ama waliolimbikizwa makesi nchini Tanzania ni watoto wadogo wenye umri kati ya miaka 13, 16, 17 hapo. Hao ni minors ambao wanapaswa kulindwa na dunia nzima, na ndio maana tunaomba tena kwa heshima, ikiwa bado hujaandika barua, tafadhali fanya hivyo kadri ya uwezo wako. Kila barua moja itashika uzito mkubwa sana, kwa sababu mashirika haya.
Okay, minimum Mkenya, nenda na
Naam. Haya, sawa sawa, tutaongea baadaye inshallah.
okay, ameshapata maswali. Mr. Nani, unaweza ukaongea na wewe alafu tuone. Utaniambia nani, sijui muda gani tukurudishie maiki nani, bwana Abil. Mr. Fares, ongea fast fast. Jamani, mko wengi sana hapo mlioweka request. Kwa hiyo msikasirike mkaona labda kama labda wengine kwa sababu unaona wanaopanda, lakini mko zaidi si ya ngapi hapo, mko wengi sana. Fares, dakika zako mbili.
Asante, mimi hata simalizi dakika 2. Mimi nilikuwa na mambo tu mawili. Kwanza kumpongeza Brother Habili, lakini nilikuwa nashauri kitu kimoja kwamba kwa sababu hapa naona kila mtu ni kama ameridhika na kile ambacho brother amekifanya, yani mtazamo ule, ile schedule ya barua, nafikiri kila mtu ameridhika nayo. Kwa hiyo nilikuwa nashauri kwamba sifikiri kama labda kuna haja au lazima mkubwa sana wa kuendelea kupandisha watu alafu kuja kupongeza au kusema tu kitu hivyo. Mimi nilikuwa nashauri kwamba guys kama tumeridhika, labda kama kuna mtu ambaye anakuwa na mtazamo tofauti ndo anaandika kwenye comment kwamba mimi nina mtazamo tofauti, ndo apandishwe hapa kwa ajili ya kuuliza au kwa ajili ya kutoa
Jamani, tap the screen afu
Kweli
huo mtazamo wake
mshare live.
kabisa, kweli
tofauti.
Tapuni.
kabisa, sababu waliongea watu wanafanana mawazo, bonge la swali.
Yani hatuna haja ya kupoteza dakika mbili mbili kuongea kitu kile kile wakati tuna mambo mengi ambayo tunahitaji kuyasikia bado.
Safi,
Ya, mimi nashukuru sana, mimi nilikuwa ni hayo tu. Asante.
ni kweli. Au umeupiga mwingi, umeupiga mwingi, umeupiga mwingi sana, sio kama ile mtu ya matobo tobo. Hey, ile mtu ya matobo tobo ni mtu hatari sana, hiyo mkae mkijua. Okay jamani, tutamrudishia Abili kwanza ajibu hilo swali aliloulizwa, alafu tutamsikiliza Abili. Labda karibu.
William Kabili.
Alright, kwanza napenda kumshukuru kaka yetu aliyotoka sasa hivi kwa ametusaidia kufanya time management, kuweza kupanga muda yetu vizuri. Ametuongoza vizuri na Mwenyezi Mungu akuzidishie kukuwa na busara na hekima na
Aleni, pole sana, usijali.
uwezo mzuri ya kuweza kufikiria mambo.
Tunashinda kaka.
Tuende faster faster. Oh, akaunti yangu sasa inajaribiwa kudondoshwa hivi. Okay.
Nani, ngoja ngoja Abili, iwekeni ma vitu vitu huko, pigeni marozirozi kwa Abili huko, wasishushe. Piga vitu vya nini, tule madini. Okay, unaweza ukaendelea.
Yeah, kwanza tuta kaka Mkenya ndio kaleta suala yake, naomba kuijibu kama hivi hivi na ambazo inafuata. Ultimatum tuliyowapa Commonwealth si kwamba wafanye hivyo, hapana, si kwamba wao peke zao wamtoe Samia. Tumewambia kwa vile nyinyi mnataka maelewano, ili tufanye maelewano, kwanza huyu mtu asiwe tena rais. Hii ndio barua vile inamaanisha.
Inawezekana tu kwa sababu ya muda mwingine tunakosa ufasaha sana wa kuzungumza Kiswahili, lakini hiyo barua nitaishare na naomba kila mtu akuwe nayo aweze kuipost kwa mitandao. Ni jambo zuri sana, so nitaiweka, lakini tulichoambia si wao ya mtoe rais. Tulichoambia kama unataka tufanye mazungumzo, sio tufanye mazungumzo wakati Samia ni rais, kwa sababu Samia peke zake ni mtuhumiwa ya mauaji. Vipi tutafanya, vipi mtuhumiwa ambaye anatuhumiwa kuua watu 10,000 waje watu wazungumze naye, wajadiliane naye, vipi tutafanya uchunguzi ya hizi mauaji? Hii ndio nimejaribu kuwaelezea majamaa wa Commonwealth kwamba kwa sababu tu mnataka tukuwe na mazungumzo, we can do that, tunaweza kufanya hivyo, lakini Samia, IGP, mkuu ya majeshi, mkuu ya usalama, wakuwe wamejiuzulu kwa raha zao kwanza kabla hatujawatoa na zile mambo nyingine. So sio kwamba wao wawatoe. Hiyo ndio ilikuwa maana nzuri ya ile barua, na inakuombeni sana ndugu zangu, sana sana. Hii barua mtaipata kwa page ya kaka yetu Nurvers. Anaweza aka-upload kwa zile page ambazo atatuambia wapi. Ninaomba sana sana, hizi ni taarifa muhimu sana mkuwe nazo, msikuwe mnasubiri akuwe nayo taarifa hii mtu mmoja. Mimi naweza nikafikiwa nikapigwa marisasi, lakini nyinyi vijana mnatakiwa mkuwe na ushahidi ya kila ile jambo tumefanya kwa tarehe ambayo tumefanya. Na hizi mabarua kama mapenzi ya Mungu, ikafika siku tukakuwa na manchi yetu, tutaziweka barua hizi kwenye page ya katiba mpya, ili kusudi ile new generation ione ile struggle ambayo tulikuwa tunafanya. Kabla sijakuwa naendelea na jambo nyingine, ninaomba kuzungumza mambo mawili kidogo. Kuna ndugu yetu ya Tanzania, nimejifunza kwamba nimesoma akili yake huyu mtoto ya Tanzania. Hapo na upeo mkubwa sana ya ufahamu, hapo na uwezo wake wa uelewa ni mkubwa sana. Aliniletea message leo juu ya suala ambayo kaka yetu Kenya amekuwa anaihofia, suala ya madini. Aliniambia siwezi kurudi kuenda kusoma kwa hiyo message kwa sababu mimi natumia simu moja, lakini nitajaribu kuongea kwa ufupi kidogo. Japokuwa huyu ndugu yangu hakuniambia nimtaje, lakini aliongea jambo kubwa sana, jambo ambayo kwa dunia ya sasa ni intelligentsia inatumia kwa ajili ya kuwapekeza washirika kama ifuatavyo. Aliniambia kwamba historia ya viongozi ya dini tofauti kugombana sasa hivi waziwazi, hawa jamaa hawagombani, hawa jamaa ni waongo, wametumwa kufanya hivyo na serikali, kwa sababu kinachotafuta sasa hivi ni kitu moja. Kuna kitu inaitwa divide and rule. Maana yake wanataka kwanza watugombanishe ili waweze kupata nguvu. Kwa mfano, kwa live yetu hapa tuko watu 2200.
This is what I thought actually.
Tujalie Christians wako 1000 na Muslims wako 1200 hazitaki madini. Sasa kama tukiwa hapa tunagombana kwa sababu ya dini, maana yake hii live kesho haitakuja tena watu 2000, itakuja watu 800, kwa sababu ile watu nyingine itasema no, ile live yao wanachukia Waislamu ni Christians, na si na Waislamu watakuja kusema no, si hatutaki Wakristo. So ndugu zangu, msije mkacheza akili. Hizi majamaa za dini zinazojifanya wako wakali, sisi ni Waislamu, huyu kwa sababu mnamchukia huyu Muislamu. No, wale they are paid staff, ni wafanyakazi ambayo wamelipwa makusudi kwa kazi hiyo ya kuja kudivide and rule, ya kuja kuwagombanisha ya Tanzania. Mkue sasa, mkue mtoke kwa focus, mgombanishwe kwa madini, kwa sababu mkigombanishwa peke zenu government itakuwa na nguvu sasa ya kuendelea kututawala.
Nasikia.
Naomba kusema kwamba tutunze umoja wetu kwa gharama yeyote ile ambazo peke zetu tunaweza. Tusije tukakubali hizi majambazi ikatumia technique za watu ya zama za mawe Kutupasua mavichwa sisi watu ambayo sasa tuko kwa mwelekeo nyingine. Naomba kitu kimoja, isikuwe wewe unajali ni kabila gani, usikuwe wewe unajali ngozi yako ni rangi gani, usijali dini yako ni gani, kwa sababu dini yote ile haiwezi kusupport mauaji ambayo Samia Suluhu Hassan imefanya. Hakuna dini ya Kikristo wala dini ya Kiislamu wala dini ya Hinduism. Huwezi kukuta hata verse moja kwenye Biblia tukufu ama Qur'ani tukufu imesema kwamba hii majamaa wameruhusiwa kufanya ile jambo wanafanya. Hawa wajamaa wanajifanya wa madini ambazo wanaongea jambo ya kuleta mpasuko kwa jamii. Hawa wamelipwa na state na government waje kuleta migongano baina yenu, kwa sababu hamtokuwa tena pamoja. Mkiwa hamuko pamoja, tayari mnakuwa na upasuko. Na ndio maana mimi mara nyingi siwezi kuweka wazi kabisa msimamo yangu ya dini ipi, japo kuwa nimesoma sana Christian theology na nimesoma sana theolojia ya Kiislamu na najua Quran na najua Bible, lakini siko hapa kwa ajili ya dini. Tuko hapa kwa ajili ya Tanzania yetu. Tuko hapa kwa ajili ya ile watu imepita. Tuko hapa kwa ajili hatutaki mateso tuendelee kupewa. Tuko hapa kwa ajili hatutaki tena itokezee mambo za watu wanateswa. So dini yangu mimi nitabakia peke zangu kwa moyo zangu, na wewe dini yako bakia nayo kwa peke zako kwa moyo wako. Tunacho focus yetu, hawa majambazi ikue sikue, tuwatoe ikiwe kwa raha zao ama kwa njia ambazo tayari tuko nazo kwa matumizi. Kwa hiyo hii jambo msinione nimelisema mimi mkaniona niko smart, hapana. Yuko ndugu yetu mwingine ya Kitanzania ameni DM hii taarifa na tumwombee. Na hii pia ni dalili inaonyesha kwamba generation mpya ya Tanzania wako na upeo mkubwa sana wa kuweza kufikiria na kupambanua na kuweza kupambanua mambo kwa uzuri sana. Kwa hiyo hawa akija kiongozi yeyote ya dini kwa sura ambayo ya kuja kuleta mpasuko, kuonesha dini yake yeye ni bora, huyo ni kiongozi ambaye analipwa mshahara na serikali kwa makusudi kuja kufanya kitu inaitwa divide and rule. So kama nimeeleweka hapo, tunaweza kuendelea mbele tujue sasa kwa taarifa ya pili juu ya mkakati ya kuparalyze serikali na mpaka sasa wapi tumeparalyze, tuisukume hii serikali iseme ukweli juu ya paralyze ambayo tumeifanya, vinginevyo Disemba hakutakuwa na uwezo government ya kuwalipa wafanyakazi wa serikali mshahara. Hii hatubahatishi kwa sababu tuko na hakika ya 100%. Kwa hiyo kabla hatujaingia kwa hii topic, ningependa kuwasikiliza peke zenu. Niliona mapendekezo ya kuteka watu nyingine, kwa hiyo sijui vipi mtaamua. Mimi napenda kuwa backbencher, kusikiliza vipi mnapenda, ni niko tayari kutii amri zenu, kuzitii zile amri mnanipa. Asante.
Mimi nafikiri Abili, nafikiri tuendelee tu. Tuendelee ili kabla ya mashambulizi yajaendelea kuwa makali tusikilize hizo nondo tu. Nafikiri yeah. Au unasemaje Sama?
Hata mimi labda kama tunaweza kupandisha labda ustazi apige dua kidogo na mchungaji, afu baadaye tuendelee. Unaonaje hapo?
Pia ni wazo zuri.
Okay.
Haya man, tunaingia kwenye maombi watu wa Instagram. Kwa wale ambao mna dini pia kaeni hapo. Tunaongelea habari za Mtanzania, sio dini wala sio chama, okay?
Ustazi nilikuona, sijui umeenda wapi. Hebu andikeni comment, anayetaka kuja kufanya maombi hapo, andikeni comment hapo tumpandishe sharp sharp. Andika comment hapo.
Yaani asitokee mtu akawagawa kwenye dini.
Au nyewe mliopo hapo juu ambaye anaweza maombi, andikeni comment hapo nione.
Mtu asije akawagawa kwenye dini. Yaani huo ni ujinga wa mwisho. Wameshagundua hii mambo ni ngumu.
Huyo huyo hapa nani?
Nuru omba hapo chapo. Of course, mimi nikianza kuomba hapa nani nitaomba masaa 3.
Mr. Right.
Maana nikiombaga mimi nondo zinashuka tu. Kwa hiyo
Mr. Right, Mr.
sije nikaanza kunena kwa lugha nikasema hey baba umeanza tena.
Right.
Sijui kama ume request.
Shaombaga mimi naona. Shaombaga mimi naona mbingu hizi hapa.
Mr. Right, Mr. Right, Mr. Right.
Kwa hiyo wameona kila kona ni pagumu.
Sikuoni.
Umeona eh? Wanaamua kutugawanya kwenye dini.
Ostazi in the house. Ostazi ameshaingia sababu namjua kwa jina la Kiarabu ameandika. Mr. Right, sikuoni hapo kwenye request. Ostazi, karibu, unaweza ukaanza moja kwa moja.
Katiba, shukrani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب إلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له.